Bunge lilikuwa na maazimio manane. Azimio la kwanza kabisa ni hili ambalo sasa limefanywa la kukamata watu wote waliohusika, na wameanza na wenyewe haswa Harminder Singh Sethi na mzee Rugemalira. Lakini kuna azimio la kutaifisha mitambo ile ili iweze kuwa ya TANESCO, na kutokana na mfumo mzima jinsi ambavyo biashara ile ilifanyika ilikuwa ni mfumo wa kirushwa, na kuna sababu zote za kisheria ambazo zinawezesha mitambo ile sasa kuifanya kuwa mali ya TANESCO. Hili bado halijatekelezwa, lakini taarifa ni kwamba leo ndio siku ya mwisho ya leseni ya IPTL kufanya kazi nchini. Kwa hiyo kuanzia kesho leseni ya IPTL inakuwa imeisha muda wake, yani ime expire. Kwa hiyo serikali inaweza ikatumia nafasi hiyo kwa sababu hawana leseni tena ya kuzalisha, hawawezi kuzalisha, lakini umeme unahitajika. Kwa hiyo serikali inaweza ikaitwaa mitambo ile kuanzia kesho ili iweze kuzalisha umeme inavyotakiwa. Maamuzi mengine yalitekelezwa. Kwa mfano, maamuzi ya mawaziri waliokuwa wanahusika kuacha kazi au kuresign, kujiuzulu yalitekelezwa. Maamuzi kuhusu wenye viti wa kamati mbalimbali za bunge, kina mzee Mwambalaswa, kina Ngeleja yalitekelezwa. Maamuzi kuhusu bodi ya TANESCO, bodi ya TANESCO ilivunjwa. Maamuzi kuhusiana na majaji, ilikuwa inatakiwa tume ya majaji ya kamati ya kuchunguza majaji wale ifanywe, lakini haikufanywa. Lakini tumeanza kuona majaji wengi waliohusika na lile jambo wame staff wao wenyewe, wamejiuzuru wao wenyewe. Sijui kama inahusiana moja kwa moja na Tegeta Escrow, lakini wote wamejiuzuru. Na kuna ambao walikuwa ni viongozi wa dini ambao walifaidika na fedha hizi. Sijui mamlaka ya nidhamu yao ni nini, kwa sababu hili bado halijatekelezwa. Kwa ukitazama yale maazimio manane ya kamati ya PAC kwenye taarifa maalum ya mwezi Novemba mwaka 2014, azimio ambalo bado halijatekelezwa kwa uzuri ni azimio la ile mitambo kutwaliwa na serikali na kumilikishwa kwa TANESCO ili tuweze kuiokoa nchi kutokana na tozo ambazo zinatozwa mbalimbali. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba baada ya leseni ya IPTL kwisha, basi mitambo ile inaweza hatua zikachukuliwa kuifanya ikawa ni mali yetu, na tutakuwa tumetekeleza maamuzi yote manane, na ni hatua kubwa na ni hatua ambayo inaliingiza bunge kwenye rekodi ya kufanyia kazi jambo na jambo hilo kuweza kuchukuliwa hatua, na hatua zinaonekana kuwa zimechukuliwa.